Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, na leo tutazungumza kuhusu kilimo cha kahawa. Wakati fulani mikoa ya Kilimanjaro na Ruvuma ilikuwa ikiongoza kwa kuingizia pato taifa kupitia kilimo hiki cha kahawa. Kahawa hujulikana kama Cafe Arabica ama Cafe Robusta. Hizo ni aina mbili tofauti za kahawa. Kitaalamu hii ni kutokana na asili ya zao lenyewe la kahawa ambayo ni upande wa Asia huko ambako ni maeneo ya Uarabuni. Kahawa ni zao linalolimwa sana sehemu za baridi na miinuko kidogo. Hapa Tanzania hulimwa zaidi mikoa ya Mbeya, Moshi, Ruvuma pamoja na Iringa. Kahawa huhitaji hali ya hewa ya wastani wa nyuzi joto 5 mpaka 25 katika miinuko ya mita kuanzia 900 mpaka 3000 kutoka usawa wa bahari. Kahawa pia huhitaji udongo wenye chumvi chumvi au tindikali ya pH 4 mpaka 7, na huyo udongo wenye asili ya mfinyanzi au tifutifu na ulio na rutuba. Namna ya upandaji kahawa. Kahawa hupandwa kwa kuoteshwa mbegu kwenye kitalu na kisha baadaye hupandikizwa shambani katika umbali wa mita 2.7 kila upande kwa kahawa ya Arabica na mita 3.3 kwa kahawa ya Robusta, kwa sababu kahawa ya Robusta hutanuka kidogo kuliko kahawa ya Arabica. Upandaji: andaa shamba vizuri, lilimwe safi vizuri sana, ndipo utapanda miche yako ukiwa tayari umeshaiotesha kwenye kitalu. Na hakikisha kwamba unapopanda kahawa kunakuwa na miti. Mara nyingi kahawa hupandwa kwenye shamba ambalo lina miti mikubwa, ni kwa sababu kahawa huhitaji kivuli cha wastani. Kivuli ni muhimu sana ili kusaidia kahawa yako izae na ikue vizuri. Unapopandikiza miche yako ama unapomwaga mbegu zako kwenye kitalu, tumia mbolea aina ya dapu kati ya kilo 70 mpaka kilo 100. Hii ni kwenye kupandikiza miche yako shambani. Hii ni kwa ekari moja. Pia utatumia kilo 100 za kani au urea kukuzia. Pale miche inapokuwa imesimama vizuri, utatumia kani au urea kukuzia. Mmea utakuwa tayari baada ya miaka 3 ndipo utaanza kuvuna kahawa. Kuanzia siku utakayopanda mbegu yako mpaka miaka 3 ndipo utaanza kuvuna mazao yao. Na mbegu huwa tayari miezi 7 hadi 9 baada ya maua. Pindi mmea unapoanza maua, tegemea baada ya miezi 7 hadi 9 ndio mbegu yako ya buni au ya kahawa huwa tayari kabisa. Hiyo ndiyo kahawa. Sasa nataka nikueleze magonjwa makubwa kabisa ambayo yamekuwa ni changamoto kwenye kilimo cha kahawa kwa miaka mingi. Ugonjwa namba 1 unajulikana kama Chulebin au wengine wanauita Coffee Berry Disease. Huu ni kati ya magonjwa yanayoenea kwa kasi na yanayosumbua sana zao la kahawa. Husababisha kupoteza 90% ya mavuno, na kama hautozuia mapema unaweza ukajikuta hauvuni kabisa. Hushambulia zaidi wakati wa masika na wakati wa baridi kali, ndipo ugonjwa huu wa Coffee Berry Disease huwa unasumbua sana. Dalili na madhara ya ugonjwa huu. Hushambulia katika hatua tatu tofauti. Hatua ya kwanza ni maua yanapochanua. Hatua ya pili ni punje zinapochanganya, zinapokuwa changa pale. Hatua ya tatu ni punje zinapoiva. Madhara makubwa hutokea punje zikiwa changa na zinapokuwa laini. Maua yanaposhambuliwa hunyauka na kukauka kabisa. Huo ndio Coffee Berry Disease. Vidonda vyeusi huonekana kwenye matunda yaliyoshambuliwa. Mengi huoza na kudondoka, yaliyobaki hukaukia kwenye miti na kuwa chanzo cha maambukizi katika msimu ujao kama hautochukua jitihada za kuzuia. Hupunguza mavuno kwa asilimia zaidi ya 30 mpaka 90 kama nilivyokuambia. Kudhibiti Coffee Berry Disease ni gharama mno, kwani hufikia 35% ya gharama za uzalishaji. Maana yake kama ulitumia milioni 1 kuzalisha mazao yako, basi Tumia 350,000 kwenye kudhibiti ugonjwa huu peke yake, hivyo gharama hiyo sio ya kitoto. Kupunguza ubora wa kahawa pia kwa kiasi kikubwa na kufanya soko kuwa tata kidogo kulingana na huu ugonjwa. Jinsi ya kuzuia: kupanda mbegu bora inayohimili ugonjwa huu wa coffee berry disease. Pia kupunguza kivuli shambani, kuzidi kwa kivuli pia huwa chanzo cha ugonjwa huu. Ondoa maotea mara kwa mara, pia pruni mimea yako. Ondoa buni zilizoathirika na kuteketeza kwa moto vizuri kabisa. Pia unaweza kupiga dawa ya ukungu kwenye matunda machanga, kwa sababu ndiyo sababu nyingine inayochangia. Ugonjwa mwingine unaosumbua sana ni kutu majani. Huathiri sana majani ya kahawa, na hii ni kwa aina zote za kahawa, yani Robusta na Arabica. Hii pia hupunguza 60% ya mavuno yako. Dalili ni madoa manjano chini ya majani. Madhara: hupunguza uwezo wa mmea kutengeneza chakula. Majani yaliyoathirika hupukutika, hivyo husababisha mmea kutoa punje ndogo ndogo na zenye ubora hafifu, kwa sababu mmea unakuwa umeshindwa kujitengenezea chakula. Hukausha matawi pindi unaposhamiri na hatimaye shina hukauka na mmea kufa kabisa. Kwa hiyo huu unaweza kuleta madhara kwa 100% kabisa kama utashindwa kuzuia. Sababu za kutu kuenea ni unyevunyevu unapokuwa mingi hewani, unyevunyevu unapokuwa mwingi, msongamano wa matawi kwenye mbuni. Kwa hiyo hakikisha matawi hayasongamani sana. Pia kivuli, hakikisha unapunguza kivuli kisiwe kikubwa sana kwenye miti inayokuwa inaweka kivuli, kwa sababu kahawa hupandwa chini ya miti mikubwa, yani ili kuweka kivuli kiasi, inahitaji kivuli kwa kiasi fulani. Jinsi ya kudhibiti ugonjwa huu ni kupunguza kivuli kuzunguka miti na kupruni matawi. Kuzuia kutu ya majani, hapa unapanda mbegu bora za kuhimili magonjwa. Ongeza mbolea na dawa ili kuupa mmea nguvu. Kwa hiyo muda mwingine mmea ukiupiga dawa na ukiongezea chakula unaupa nguvu ya kupambana na haya magonjwa. Tumia dawa na vipimo sahihi, lakini pia inatakiwa utumie dawa na vipimo sahihi ili kudhibiti ugonjwa huu na magonjwa mengine. Hayo ndiyo magonjwa makubwa. Magonjwa mengine yaliyobaki ni madogo madogo, kama kuna bakajani huenezwa na mdudu anaitwa Cercospora corticola. Huzuiwa kwa utunzaji mzuri wa shamba. Kuna ugonjwa wa punje au bean disease, huambukizwa na Nematospora coryli na huenezwa na kimatila. Namna ya kudhibiti ugonjwa huu ni kumdhibiti mdudu anayeitwa kimatila. Kuna ugonjwa wa shina hujulikana kama ukungu, pia hushambulia shina, huu unatokana na ukungu. Ugonjwa huu unasababishwa na Fusarium na Rotarium. Hawa wadudu ndio wanasababisha huu ugonjwa na ukausha mmea. Namna ya kudhibiti ni kung'oa mmea ulioathirika na kuchoma moto. Na hii mimea iliyoathirika, ndugu yangu, kama unang'oa kwa haya magonjwa, uking'oa mimea iliyoathirika na kuichoma moto, itatakiwa usipande hilo zao kwa msimu mmoja au miwili. Kwa hiyo utasubiri msimu mmoja au miwili ndipo upande tena zao hilo. Kwa hiyo muda huo unaweza ukapanda mazao mengine. Ugonjwa wa mwisho kwa leo ni ugonjwa wa kuoza mizizi ama root rot disease. Unafanana na wa shina, sababu hupelekea mmea kukauka na kuoza, na hii yote inatokana na fungus. Aina ya fungus anaitwa Armillaria mellea. Kudhibiti ni kung'oa na kuchoma na kupanda mazao mengine kama nilivyosema, na utasubiri kwa msimu mmoja au miwili, utakuwa unapanda mazao mengine. Baada ya misimu kama hiyo ndo unaweza kuja kupanda tena zao la kahawa. Nakusihi na nakuomba subscribe channel yetu ili uweze kupata makala nyingi zaidi. Kama una swali unaweza kunipigia na kuniuliza. Kama una swali unaweza kucomment na nitakujibu. Kama una swali unaweza kutuwasiliana nasi kupitia Facebook, inbox me, nitakujibu. Nashukuru sana, naomba endelea kufuatilia channel yetu ya Kilimo Pesa. Kilimo kinalipa, kilimo ni utajiri. Asante sana.